Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM. Karibu pate kuenenda kwa pamoja na hii leo kafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo iliweza kufika. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Na nikumbushe kwamba usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale. Naam. Kwa hiyo basi hakikisha kwamba number one umeclick neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale. Naam. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, ndio nianze moja kwa moja. Nilianzia katika eneo la Kwavonza. Kwavonza iko kule Kitui. Naam, kule Kwavonza kuna demu mmoja atimua warembo waliokuja kwenye birthday. Naam, kivipi? Kizaazaa kilizuka katika hafla ya birthday iliyoandaliwa eneo hili, kidosho mmoja alipoamua kuwatimua warembo wote waliokuwa wamealikwa na mpenzi wake, na tukio hilo lilitokea baada ya kidosho huyo kushangazwa na ujio wa warembo wengi ambao hakuwafahamu, na alipouliza akagundua kwamba walialikwa na mpenzi wake. Huyu ni mchumba wake, hawajaoana, lakini anaangalia naona hey, hawa supu, na hata saa zingine anaangalia naona hawa ni kompe kompe ni kompe. Kwa hivyo akaamua kuwafukuza, akasema hapa hii game sitatoboa. Alifanya poa au hakufanya poa? Naam. So umekuja tu kwa birthday washerehekee na mpenzi wako, kwani haya yalifanyika kwa Vonza. Nikitoka kule basi, mpendo mtazamaji, nikafika eneo la Nyali, Nyali Mombasa. Watu wa Nyali mpo? Naam. Kule Nyali kuna mmoja ashangaza wenzake kuungama hana hisia zozote kwa mmewe. Naam, ilikuwaje? Mwanadada mmoja wa hapa aliwaacha wenzake mdomo wazi alipodai kuwa hampendi mumewe na wanavyofikiria. Akina dada walikuwa wakipiga gumzo walipomwambia anaonekana anapendana na mmewe sana kwa kuwa hajawahi kutofautiana wengi wao walivyofanyiwa na waume zao. Demu huyo aliwapa jibu ambalo liliwaacha mdomo wazi. Aliwapa jibu ambalo liliwaacha mdomo wazi. Na napotafakari juu ya hayo, kuna wakati mmoja nikafika eneo la Kagio. Naam, kufika kule Kagio nikapata mchungaji mmoja ambaye basi alikuwa ametulia, mchungaji ako sawa pale, ukiangalia mke wake mpole kweli. Na nikamwambia, mchungaji, si ulipata mke mpole? Akaniambia, yes Victor, kabla nioe hivyo ndio hata mimi nilikuwa nafikiria. Yaani hata yeye alifikiria ni mpole hadi pale alipomtia pete akimwambia kwamba till death do us part, ndiye akajua si mpole alivyofikiria. Okay, haya, tafakari hayo zaidi. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Kuresoi. Kuresoi iko kule Nakuru, ambapo basi jamaa mmoja amshtaki mke kwa wazee alipokosa mecheti. Asemekana kwa jamaa mmoja kutoka hapa aliamua kumshtaki mkewe kwa wakwe zake akidai amemkalia chapati nyumbani. Duru zinasema kuwa jamaa alikuwa mtaani alipokutana na wakwe zake wakiwa kwenye shughuli zao, na hapo akapata fursa ya kufungua roho yake. Yaani umepatana tu na wakwe zako alafu unafungua roho yako kusema, oh, msichana wenu amekalia chapati. Hii kukalia chapati ndio kukalia chapati, mtu kukalia chapati ndio kufanya. Sasa jamaa ameenda anaambia wazazi, hata labda waelewi, ati yao binti yenu amenikalia chapati. Sasa unataka wafanye? Tafakari zaidi. Naam, nikitoka eneo hilo nikavuka mpaka Sotik. Sotik inaitwa Taparmuna kule Sotik, ambapo Jombi ahojiwa na wazee kwa kutolala nyumbani licha ya kwamba ameoa. Naam, jamaa huyu yasemekana kwamba alihojiwa na wazee wa boma kwa kukosa kulala kwake licha ya kuwa na mke. Kulingana basi na habari ni kwamba polo huyo hufanya kazi katika mji usio mbali na kwake na huja kwake baadhi ya wikendi tu na si kila siku. Mtu hufanyi mbali. Unajua walidhani kwamba unalala kule kwa sababu wewe ni kijana, lakini sasa hivi ameoa, ana mke, lakini bado analala halali nyumbani. Kwani ni yake ni ipi? Kuna mtu mmoja alisema anaogopa akikaa nyumbani mazoea italeta shida, watakosana. Sasa hii fanya ukae mbali na mke wako, ukae mbali na mume wako na familia yako na watoto je? Haya, tafakari zaidi. Unapotafakari juu ya hayo, nimalizie wapi? Nimalizie katika eneo la Kwale mjini. Kwale mjini, polo mmoja wa hapa alishtua Alisutwa na mkewe alipojaribu kumpiga busu mbele ya watu akiwa mlevi. Mwanadada huyo alikutana na mumewe akitoka Magweni na akamchangamkia huku akinyosha mikono kumkumbatia na kumpiga busu. Yani huyu ni mme wake ametoka huko. Sijui wewe unaweza kubali kwamba mme wake anatoka kule, alitokea kule akiwa mlevi. Kando na kuwa mlevi, akaja akapata mke wake pale na ni sokoni, watu wamejaa. Alafu ndio huyo anataka kumpiga mkewe busu, anamhug mbele ya watu. Hey, mke akaangalia akaona hapana, hii ilibidi basi amkomoe, ilibidi amkomeshe mara moja. Unaonaje? Lakini si ni mke wake lakini hata kama ni mke wake mbele ya watu. Haya, tafakari zaidi katika pita pita za kwangu. Wewe wasemaje? Maoni yako yaweke hapa chini ya video hii, kuna comment section, weka maoni yako pale tupate kujua wasemaje. Lakini kando na hayo yote, copy the link hapa juu and share, weka comment yako pale, na zaidi hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, no click notification bell, kuna alama kengele hapa, itakuwa vema zaidi. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Naposema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi, je, kuona mengi zaidi. God bless you. I love you all. Subscribe. Bye bye.